Yes, siku ya tarehe 18 Julai mwaka 2025, habari kubwa katika ulimwengu wa michezo ni usajili wa mchezaji Moussa Balla Conte aliyesajiliwa na Yanga, Dar es Salaam Young Africans, na hii ilizua gumzo katika mitandao ya kijamii hasa baada ya Yanga kuposti picha wakiwa wamemtambulisha mchezaji huyo katika ofisi za klabu hiyo. Picha ya kwanza iliachiwa akiwepo Engineer Hersi Said akiwa kama anacheza unaita mchezo ule wa draft ule akiwa anacheza pamoja na Moussa Balla Conte. Sasa Moussa Balla Conte amesaini Yanga kwa mkataba wa miaka 3 akitokea klabu ya CS Sfaxien ya nchini Tunisia na amesaini mkataba ambao una thamani ya dola za Kimarekani 250,000 ambazo ni sawasawa na shilingi milioni 651 za Kitanzania, na inasemekana anaenda kuchukua nafasi ya Khalid Aucho ambaye anatajwa kuondoka klabuni hapo. Jinja Maestro anatajwa kuondoka baada ya misimu takriban mitatu ya mafanikio kabisa na wananchi, ameitumikia vyema wananchi. Sasa nafasi yake inatajwa kupata mrithi. Moussa Balla Conte ni mchezaji ambaye mara kadhaa amekuwa akiitwa katika timu ya taifa ya Guinea, na kumbuka kabisa wakati wa purukushani na vita ya usajili wake, golikipa wa Simba ambaye ni raia mwenzake wa Guinea alikuwa akimshawishi mchezaji huyo kujiunga na Simba, lakini imeshindikana, mchezaji amejiunga na Yanga na inasemekana kwamba aliyecheza nafasi kubwa sana katika kumshawishi mchezaji kujiunga na Yanga ni rais wa Yanga Engineer Hersi Said ambaye mapema wiki hii alisafiri kwenda nchini Tunisia kukamilisha usajili huo ambao uliteka sana hisia za watu wengi nchini Tanzania, hasa baada ya kwamba hivi vilabu vikubwa viwili vilikuwa vikimwania. Lakini mapema siku ya tarehe 18 iliripotiwa kwamba Moussa Balla Conte aliwasili nchini Tanzania, na ni kweli aliwasili, na baada ya kuwasili ni alitua kunako makao makuu ya klabu ya Yanga, na alipofika ofisini waliweza kumalizana naye na kumsainisha kandarasi ya misimu 3. Simba wao walikiri kwamba walikuwa wanamhitaji mchezaji huyu lakini ndo hivyo tena, bahati nzuri ama bahati mbaya mchezaji hakwenda kwa wana Msimbazi na mchezaji amekwenda Dar es Salaam Young Africans. Usajili unaendelea kwa upande wa Simba, wanahusishwa kumchukua kiungo Mzanzibari mchezaji wa Azam Yahya Zaid ambaye anatajwa kwenda kuchukua nafasi ya